Timu yetu ya netball ya Halmashauri ya Arusha ambayo ilikuwa kambini inajiandaa kwenda Kampala, Uganda kwenye mashindano ya Afrika Mashariki, kwa sababu sisi ni washindi watatu kwenye ligi ya klabu bingwa ya netball ya Tanzania. Kwa hiyo tulikuwa tumepata mwaliko kwenda Kampala, Uganda kwenye mashindano ya East Africa ya netball. Kwa hiyo kambi yetu ilikuwepo kwa muda wa siku 18 na ilikuwa inaendelea kwa sababu ilikuwa inaisha Jumapili, tayari wachezaji wetu walikuwa wanaondoka kwa ajili ya kwenda Kampala. Kwa hiyo kuanzia leo rasmi tunaivunja kambi kutokana na maagizo ya serikali kama ambavyo yalitolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu maagizo haya sisi tunayatii kama taasisi. Tunaivunja hii kambi na wachezaji wetu wanarudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine mpaka hapo watakapotangaziwa. Kwa fursa hii napenda kutumia nafasi hii kuahirisha mkutano wetu mkuu wa vilabu ulikuwa kufanyike siku ya Alhamisi katika hoteli ya Palace, na wenyewe hautakuwepo mpaka pale itakapotangazwa. Na hii yote inatokana na maagizo ya serikali na lazima tuheshimu serikali yetu kwa sababu imeshatangaza na sisi tunatekeleza yale ambayo yametangazwa na serikali. Kwa hiyo la msingi ambao tunasisitiza viongozi wote ambao tumewaagiza walete picha, zile picha ni muhimu sana wazilete, kwa sababu tunataka mkutano wetu uwe mkutano wa mfano kwa vyama vya soka vya wilaya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo walete zile picha kwa ajili ya kuwatezea vitambulisho maalum kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huo. Mkutano huo tutautangaza baada ya kauli ya serikali kufunga shughuli zote za michezo na mikutano ndani ya muda wa siku 30, na sisi lazima tutii na tuheshimu mamlaka ya serikali yetu ya Tanzania.